Suratul Fatiha ndani yake imekusanya aina za tauhid tatu. Taona khurafiyun huwa wapiga kelele, kuna mambo amezua mawahabi hayako katika dini na nawaona wana bidii nayo. Kuna mmoja sijui anatoka wapi, ana kelele kweli, sijui kashiba pilau gani hiyo. Hizi pilau ataka mziangalie makini za maulidini, zingine zatiwa vitu sijui vya cherwa akili, apiga kelele kweli kweli, mate atamkauka. Kitu gani baba? Kunani? Tauhidi tatu hakuna katika Qur'an wala katika Sunna. Tauhidi tatu. Kuna hakika hakuna kwenye Qur'an. Wewe soma suratul Fatiha, waielewa suratul Fatiha ukisoma mpaka uje upinge. Waijua suratul Fatiha kweli? Waelewa pale wasoma suratul Fatiha ama uelewi? Sasa kama waelewa suratul Fatiha, si hizo tauhid aina tatu zimetajwa katika suratul Fatiha. Lakini pengine labda, na haya maneno nayarejelea kila siku, lakini nitaendelea kurejelea. Wengine wanasema basi kila siku, huenda mmoja wawili wakaelewa. Tukisema tauhidur rububiyya, tauhidi ya ulezi au utendakazi, maana yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, ndiye mfalme anayemiliki kila kitu. Allah ndiye anayepanga mambo ya waja wake peke yake, hana mshirika naye katika hilo. Wapinga Muislamu hilo? Mimi sipingi kuwa Allah ndiyo muumba, ndio tauhid rububiyya, yani wewe umempokesha Allah katika hayo mambo. Na tauhidul uluhiyya au tauhidul ibada ni kuwa mja asipeleke ibada zake isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asimshirikishe na chochote katika ibada. Wewe wakataa hilo? Sema mimi sikatai. Yafaa kweli kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah? Haifai. Basi ndio tauhidi ya ibada hiyo, bimaana umpokesha Allah katika ibada zako. Na tauhidul asma was sifat maana yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu ana majina mazuri na ana sifa nzuri zilizokamilika. Na hili Allah amelizungumza katika kitabu chake akasema, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri, basi muombe kupitia majina hayo, utawassal kwake kwa majina yake mazuri. Wewe wakataa bwana, tukisema kuwa Allah ana majina mazuri na ana sifa nzuri, hakuna anayefanana na yeye katika sifa zake na majina yake mazuri, kuna makosa hapo? Basi ndio tauhidul asma wa sifat kwa lugha nyepesi ieleweke. Ni hivyo. Umeelewa? Sisi tumeelewa. Na tukisoma kwenye Qur'an twayaona haya yote. Twaona katika Qur'an tauhid ar-rububiyya yu'khadhu min qawlihi rabbil alamin, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Hii Rabb, tauhid ar-rububiyya, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi na utendakazi. Wa tauhid al-ilahiyya wa huwa ifradu Allah bil ibada yu'khadhu min lafdh Allah, lafdh al-jalal, alhamdulillah. Tauhid al-uluhiyya nao ni kumpokesha Allah katika ibada, huchukuliwa katika lafdhi hii. La sivyo, ikiwa utapinga hizi tauhidi vigawanyo vitatu, sababu yako nini? Nasema haijakuja katika Qur'an wala Sunna yanqasimu at-tauhid ila thalathati aqsam, atakayeje hivyo yani kwa lafdhi, sio? Tayib, hebu tukuulize ndugu yangu wewe, ukiangalia katika ibada ya swala, zile nguzo za swala zile zimetajwa katika hadithi gani? Kaambia nguzo za swala ni kadhaa, wajibat as-sala zimetajwa wapi? Bali hata katika ilmu ya nahwu, wapi Waarabu mzungumza hii ni fa'il na hii ni maf'ul na hii ni kadha, wapi? Utasema watu wameangalia maneno ya Waarabu wakaelewa kuwa katika lugha ya Kiarabu kuna ism na fi'il na harf, hakuna kitu kingine mwanzo kabisa.
Kuna ism na fi'l na harf. Kumetajwa wapi? Haikutajwa. Kwa nini? Kwa sababu wamefuatiliza yale maneno wakaelewa kuwa hapa kuzungumzwa jambo fulani, hapa kuzungumzwa kitu fulani, hapa kitu fulani. Kadhalika katika nguzo za swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja arkanu salati kadha wa kadha wa kadha au shurutu sala kadha wa kadha, la, hakutaja hivyo, bali wanawavyuoni wa fiqh wametizama wakaona hili la kusudiwa kuwa ni nguzo, na hadithi nyingine hili ni nguzo pia, kisha wakazikusanya kuwasahilishia wanafunzi, wakawekea zile nguzo na wajibat na mustahabbat katika swala. Sasa atokee mwehu aje akwambie hakuna kitu kama hicho, hakuna nguzo za swala. Mufti wa Vigamboni hatuambii kwa nini hakuna, hakuna mahali zintajwa bwana. Wewe utaonekana mwehu, uko mbali na kuelewa elimu. Sasa hapa Imam Saadi rahimahullah ta'ala atoa istinbat ya vigawanyo vitatu vya tauhid. Sasa kuna watu wengine wale ni sawaun alaina awa'adhta am lam takum min alwa'idhin, wewe sema utakavyosema, sisi tushapinga. Sasa wewe hatuna hila, sababu wewe ni kichwa mchunga, hatuwezi kuambia kitu, sababu ushaamua tu, wewe utakupinga tu. Na wala msione hivi, huwa wana madharau katika lugha zao. Utawasikia wakisema basi, ukiwaambia ili jambo utaona aya yao kubwa wanaoitegemea man ahdatha fi amrina hadha. Namsikia mmoja juzi asema aya yao kubwa wanaoitegemea man ahdatha fi amrina hadha, kisha akagundua kuwa si aya ile, akasema yeye maanake ni hadithi, lakini hawajui kupambanua wale baina aya na hadithi. No, ni wewe umeteleza, hujui kupambanua baina aya na hadithi. Na Sheikhul Islam ana maneno mazuri akiyozungumzia hawa, ambayo ashaona yeye na macho yake wakati wa asri yake. Aletwa mwanachuoni mkubwa eti katika hawa watu wa falsafa na nini, kisha atolewa aya asema mimi sikubaliani kusihi kwake, hiyo onyesha haijaswihi, aona ni hadithi, kumbe ni aya katika Qur'an. Na hawa makhurafi pia ni hivyo hivyo, aweza kuambiwa hadithi akafikiri ndio yule mmoja asema aya yao kubwa wanaoitegemea man ahdatha fi amrina hadha, alafu hapo akagundua kumbe si aya hii. Yani hawajui kupambanua wao, wasema tushaelewa kitambo. Jamaa zetu wakwambia isawi nahna wajinga, hata kutufanya sisi wajinga, kumbe tushamshtukia. Sasa hawa wako namna hii. Kama wewe uko katika hawa anzun walau tara, jua wale watu wa anzun walau tara, watu wa bid'a wako hivi, si hizbiyun si khurafiyun. Katika sifa ya watu wa bid'a moja, ashabu anzun walau tara, yule ni mbuzi hata akaruka. Wewe bwana, yule mbuzi juu ya mlima, mwingine anasema la, yule mkunguru yule, yule mbuzi yule, anambia kunguru yule, mara akaruka, atakuwa nani? Atakuwa mkunguru, maana aruka. Yule asema anzun walau tara, yule ni mbuzi hata akaruka, mbuzi tu yule, yule ni mbuzi. Sasa watu kama wao utamuelewesha vipi? Anzun walau tara, mbuzi hata akaruka pia bado mbuzi. Si ajabu hapo hapo akatunga akasema, kwani hujaona mbuzi ana mbawa? Wa kwenu huyo. Sasa hawa hatuna hila. Sheikh endelea kusema, sema wa min qawlihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na hapa pia tupata tauhidul ilahiyya katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Wa tauhidul asma'i was sifat wa huwa ithbatu sifati al-kamali lillahi ta'ala, na tauhidi ya majina na sifa za Allah nao ni kuthibitisha sifa za ukamilifu. Wewe wapinga Allah kuthibitishwa sifa za ukamilifu, kumthibitishia Allah sifa za ukamilifu allati athbataha linafsihi, alizojithibitishia mwenyewe nafsi yake katika kitabu chake, wa athbataha lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, Na sifa alizothibitishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake iliyothibiti, min ghairi ta'tilin, bila ya kukanusha sifa hizo, wala tamthilin wala tashbihin, wala ya kuzifananisha na yeyote katika viumbe wake. Waqad dalla ala dhalika lafdhu alhamdu kama taqaddama. Alhamdu tumezungumza huko nyuma, sifa zote njema. Watadhammanat ithbata an-nubuwa, kadhalika suratul Fatiha ndani yake kuna kuthibitisha utume. Fi qawlihi ihdina as-sirata al-mustaqim lianna dhalika mumtani'un biduni ar-risala, tuongoze katika njia iliyonyoka. Haiwezekani mwanadamu kuongozwa katika njia iliyonyoka mpaka awafuate mitume wa Allah ambao wamekuja wao kutoka, waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo dini na hiyo njia iliyonyooka wakawaongoza watu. Kwa hapa kuna kuthibitisha utume ya kuwa mja hawezi kuongoka katika njia sawa isipokuwa akiwafuata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam.